Lakini kwa nini miradi ya elimu na si miradi mingine? Kwa sababu pia hata mradi wenye fedha karibia bilioni 16 wa ujenzi wa chuo cha Mwalimu Nyerere pale Itonjanda nao pia una shida ya kuchelewa, sio ubadhirifu lakini kuchelewa. Lakini kwa nini miradi ya elimu? Kwanza tutambue tu kwamba elimu, idara ya elimu, kwa maana tunazungumzia shule ya msingi, shule za msingi, shule za sekondari, vyuo, zote hizo ziko katika kategori ya elimu. Ndiyo taasisi au ndio idara ambayo ina shule au ina taasisi nyingi zilizoko chini ya idara hii ya nini? Ya elimu. Lakini pili, ndiyo idara ambayo pia imepelekewa fedha nyingi katika kuhakikisha tunaboresha au serikali inaboresha miundombinu ya shule za sekondari, shule za msingi. Lakini pia kuna changamoto ya kutumia force account. Hii ni changamoto ambayo inasababisha pia miradi mingi wakati mwingine kuwa chini ya kiwango. Kwa nini? Force account inahitaji awepo msimamizi muda wote, kwa sababu tunatumia mafundi wetu hawa wa kawaida. Sheria ile ya force account inahitaji awepo either engineer au awepo tunaita fundi mchundo au technician ambaye ndiye atakayeelekeza mafundi wale kufuata vipimo, kufuata michoro katika utekelezaji wa mradi. Sasa mara nyingi tunatumia force account kuokoa gharama, lakini wakati mwingine matokeo yake yamekuwa ni hafifu. Kwa nini yanakuwa hafifu? Kwa sababu tuna wataalamu wachache wa kusimamia hiyo miradi katika kila stage ya ujenzi. Lakini wakati mwingine ni uzembe. Wakati mwingine ni uzembe. Mathalani ili jengo la shule ya msingi Mitendeni, kama sio TAKUKURU kuingilia kati, na maana wale mainjinia wa halmashauri au manispaa wangeendelea na kukarabati jengo ambalo kwa kweli kama lingekarabatiwa huenda lingeshuka, kwa sababu boma limeshachoka. Lakini wao wakawa wanasisitiza waendelee kukarabati. Ndiyo fedha iliyoletwa ni ya kukarabati, lakini baada ya kuanza kuwezua mapaa na kuangalia ukuta, ilibainika ule ukuta umechoka. Sasa kama wao ambao ni wataalamu pia walipaswa kumshauri mkurugenzi mapema kwamba badala ya kukarabati tunashauri tujenge, lakini wao wakawa na mshauri mkurugenzi waendelee na ukarabati. Sasa huo tunaweza tukatemu kama ni uzembe au wakati mwingine kutokuwajibika ipasavyo katika kutimiza wajibu. Hata hivyo, mpaka uamuzi, labda nitoe status pia ya mradi huu ikoje kwa sasa. Huu mradi ushauri ulitekelezwa, madarasa yale manne yamejengwa upya na yapo katika hatua ya finishing. Kwa maana kwamba kama tusingeingilia kati, majengo yangekarabatiwa, lakini ile value for money isingeonekana. Kwa hiyo wakati mwingine upo uzembe wa watumishi wenzetu katika kufanya na kusimamia na kutekeleza wajibu wao. Kwa hiyo hayo ndio mazingira ambayo yamechangia pia, kwanza wingi wa mradi, lakini pili uhaba wa watumishi wanaotakiwa kusimamia hasa ile inayotekelezwa na force account. Ni miradi michache inayotekelezwa na wakandarasi inakuwa na changamoto, lakini mingi inayotekelezwa na wakandarasi tunaona inakuwa na matokeo mazuri, unless mkandarasi awe amechakachua mradi kwa sababu ya mazingira, huenda naye ameombwa rushwa.
Lakini mingi inayotekelezwa na mkandarasi, makandarasi wanajitahidi kuhakikisha hawaharibu sifa za makampuni yao. Swali lingine kama lipo.